Uelimishaji wa mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI chini ya kauli mbiu isemayo zingatia usawa, tokomeza UKIMWI na magonjwa ya mlipuko. Ndugu zangu, tangu kugundulika kwa maambukizi ya VVU ndani ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo mwaka 1983 na kuongezeka kwa kasi mnamo mwaka 1990 na mwaka 2000. Katika kipindi hichi ndugu zetu wengi walipoteza maisha. Takribani ya watu wapatao 200,000 waliambukizwa virusi vipya kila mwaka. Ongezeko hili la maambukizi ya VVU lililopelekea kupoteza rasilimali, watu muhimu na nguvu kazi ya taifa letu, sambamba na ongezeko la watoto yatima na watu wenye utegemeo. Serikali ya awamu ya tatu ya hayati Benjamin William Mkapa, ndugu zangu, ilitangaza kwamba UKIMWI ni janga la kitaifa. Mapambano dhidi ya UKIMWI ni ajenda ya kitaifa na ni ujumbe wa kudumu wa mbio za Mwenge wa Uhuru hadi ugonjwa huu utakapotokomezwa kabisa ndani ya taifa letu. Ndugu zangu, tutekeleze wajibu wetu kikamilifu juu ya mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI kwa kujitokeza vituo vya afya kupata ushauri nasaha na kupima afya zetu kwa hiari. Tuachane na vitendo vya unyanyapaa kwa waathirika. Ndugu zetu wanaogundulika na maambukizi ya VVU tusiwakatishe tamaa, tuwashirikishe katika harakati za mbalimbali za kujenga uchumi wa taifa letu, tuwawezeshe kimitaji, lakini nao pia wanapaswa kufuata maelekezo yote wanaopewa na wataalamu wa afya, ikiwemo kutumia dawa za kufubaza makali ya VVU. Wazazi na walezi, tuhakikishe tunasimamia malezi na makuzi bora ya watoto wetu na vijana wetu, hususan vijana wa kike, ili tuweze kuwaepusha na tabia zote hatarishi zinazoweza kuwapelekea kupata maambukizi ya VVU. Mwenge wa Uhuru oye!